Nao viongozi na wenyeji wa eneo la Kulan katika kaunti ndogo ya Dadaab wanalalamikia uharibifu mkubwa wa mazingira kutokana na wakimbizi walio katika kambi za Dadaab. Wakimbizi hao wanadaiwa kuharibu miti ya asili kutokana na mahitaji ya kuni na mbao za ujenzi. Kama anavyotuarifu Faisal Abdulrahman, wakimbizi 6 walikamatwa hivi majuzi wakisafirisha miti kwenye mikokoteni.
Wenyeji wa eneo la Kulan katika kaunti ndogo ya Dadaab wanadai kuwa ardhi yao kubwa imesalia bila miti ya kiasili kutokana na uharibifu wa mazingira. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Nadhif Jama na bunge wa Dadaab Farah Maalim, viongozi hao wanataka mashirika ya kutoa msaada kwa wakimbizi kutafuta mbinu mbadala ya kawi ili kukomesha utumizi wa kuni.
The other unfortunate story is that also the international community, in particular the refugee-related organizations like UNHCR, WFP, and the others, have also failed us terribly. Because right now we are facing a situation whereby these people, the refugees, are cutting our trees because they use them for firewood and for shelter construction. The refugees are also killing our wildlife, particularly the giraffes, because they are not given enough protein, or rather they are not given any kind of meat in the foods that are given to them. So in both cases, it's us now who have been left to basically suffer all the loss.
It's almost becoming extinct. So we are saying we will not accept this anymore. We want to call on the UN and we want to call on all other interested parties to make sure that there's an alternative to wood fuel for the refugees. We will not also accept any more cutting of trees.
Hii inafuatia kukamatwa kwa wakimbizi zaidi ya 90 walipofumaniwa na wenyeji na wanaharakati wa mazingira wakisafirisha kuni na miti ya ujenzi kwa mikokoteni kuelekea katika kambi zao.
Wakati sisi tunatekeleza hiyo wajibu, wakimbizi ambaye tuko jirani wameamua usiku mchana wafyeke mazingira. Hapo nyuma yangu vile mnaona environment imeharibiwa, na sio wengine, ni wakimbizi walikuwa wamefanya hiyo maneno. Na kwa sasa tuko na wanaume 96 ambaye tumeweka wakorokoroni, na gari ya punda pia tume confiscate.
Wenyeji wameapa kulinda msitu iliyobaki na kuitaka serikali kufungua afisi za huduma za msitu katika sehemu hiyo na kuajiri askari zaidi ili kulinda rasilimali ya msitu iliyosalia.
Because what we have been facing is deforestation. People are cutting down trees. And this is not a problem that I've just started yesterday or a few weeks. This has been a trend that was going on in the last few years. But what they used to do is they used to cut any tree before, and that they used to make charcoal so they can sell. But right now, they have done away and they completely finished the other trees. Now they have come to acacia. And that's one of the most important tree we have across the county.
The continued process has really converted an otherwise green area into a desert.
That's okay.
And so soon, if we don't take any action, this will be a vast, vast desert.
Desert, yeah.
Yeah, so this we cannot accept. And so I'll take, thank you very much, sir. I'll take action.
Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ndogo ya Dadaab, kaunti ya Garissa.